Alo Taita, wamekwambia mimi huku da ni mzembe? Njoo da tuone kama na wewe utatuma hela mkoani Taita. Mimi naitwa Chala Chaula, japo wengi hupenda kuniita Mkinga ambaye sina duka. Yeah.
Wakinga wote na maduka.
Wakinga wote wana maduka, ni mimi tu, na ndio maana sasa hivi wakinga wote nikitaka nguo, nikitaka nini sinunui. Kwenye maduka yote ya wakinga napita nachukua tu bure.
Maisha yanaendelea.
Kwa sababu ni mtu mmoja tu ndo hana duka. Kwa nini wasinipe nguo?
Ambaye ni wewe.
Kwa nikipita pale kwa Vunja Bei nachukua suruali, na nikipita sijui kwa nani nachukua, nikipita kwa Kene nachukua sijui viatu, nikipita kwa nani nachukua. Kwa hiyo nishakataliwa kununua nguo.
No.
Kwa hiyo kabila letu sisi ndo linalonivalisha. Wamekwambia mimi kiwango cha kiroho kimeshuka sana huku da. Sasa cha kufanya Taita, na wewe njoo da tuone kama kiwango cha wokovu kitakuwa juu. Njoo da Taita upime kiwango cha wokovu wako. Sio unakaa sehemu mnaanza kunisema mimi kiwango kimepungua. Na nyinyi njooni da mpime kiwango cha wokovu. Taita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, leo nimemtafuta Bibi Chala, ama wale ambao wanajua zaidi mitandao ya kijamii ni yule Taita, ndugu yetu kabisa ambaye ametawala mitandao ya kijamii, ili tuweze kuzungumza naye, of course tuweze kumfahamu pia kwa undani zaidi, na kwa sababu pia ametupa hii time ya kutulia mbele ya kamera ya HBTV, mimi kazi yangu ni kumsogeza karibu na nyie, my brother.
Ambie bro.
Mambo yanaenda.
Kama kawa Taita.
Taita ukiongea mimi nacheka tu Taita.
Unyama sana Taita. Taita. Kutunza hela kazi.
Da bagu.
Da pagumu, pagumu kweli, yani ukija kichwa kichwa unakula mweleka chini unarudi mkoani.
Miaka 5 na nyumba tujenge.
Na sio lazima kukaa da. Ukiona da pamekushinda rudi kijijini.
Turudi nyumbani.
Ukiona da pamekushinda rudi kijijini.
Okay.
Lakini sisi tuko da muda wote, tuko hapa.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
By the way, tumekufahamu sana na clip kubwa mbili, episode kama mbili, ya Taita pamoja na Bibi Chala. Majina yako halisi ni nani? Tukufahamu kwanza huku.
Mimi naitwa Chala Chaula, japo wengi hupenda kuniita Mkinga ambaye sina duka. Yeah.
Wakinga wote na maduka.
Wakinga wote wana maduka, ni mimi tu, na ndio maana sasa hivi wakinga wote nikitaka nguo, nikitaka nini sinunui. Kwenye maduka yote ya wakinga napita nachukua tu bure.
Maisha yanaendelea.
Kwa sababu ni mtu mmoja tu ndo hana duka. Kwa nini wasinipe nguo?
Ambaye ni wewe.
Kwa nikipita pale kwa Vunja Bei nachukua suruali, na nikipita sijui kwa nani nachukua, nikipita kwa Kene nachukua sijui viatu, nikipita kwa nani nachukua. Kwa hiyo nishakataliwa kununua nguo.
No.
Kwa hiyo kabila letu sisi ndo linalonivalisha.
Bwana mwana has_billion ambaye ni shabiki yako namba moja kabisa wa kuanzia Bibi Chala mpaka kuja huku kwa Taita. Naomba tumrudishe kwanza kwa Bibi Chala. Idea ya kuzungumza vile ilianzaje?
Tuseme kila kitu watu wamefanya, unajua. Watu wameigiza kama wababu, kama wanani, kila mtu, yani kila kitu watu wamefanya. Alright, nikaona mbona bibi hajawahi kuwepo? Yani bibi, kwa nini bibi? Watu kwa nini hawafanyi character ya ubibi? Okay, nikaanza kufanya mazoezi ya sauti, nilivyo punch sauti nikakuta inakuja. Nikaanza kufanya mazoezi sasa ya kuinamia kama kabibi vile. Nikaanza kufuatilia sasa wazee wanapenda nini.
Okay.
Ndo nikaanza sasa, okay, kumbe wazee wanapendelea kitu fulani. Wazee wanaweza kawa na shauri hivi, wazee wanakuwa hivi. Kwa hiyo nikawa nafuatilia sana wazee, na ndo mpaka sasa hivi nafuatilia sana wazee. Yaani marafiki zangu mimi ni watu wazima sana.
Okay.
Sina marafiki vijana vijana sio nini.
Sasa Bibi Chala unatupiga.
Ya kweli, kweli mimi watu wazima.
Marafiki zako wengi? Kweli?
Yani watu wazima wenye akili zao timamu ambao wanaweza wakanipa ushauri na mimi nikawapa wao ushauri. Kwa sababu nikishakuwa kama bibi vile nakuwa ni mtu mzima kabisa mwenye eji zake zimegoa. Kwa hiyo unakuta tayari, kwa hiyo unakuta nikaamua ngoja nifanye tu Bibi Chala. Kweli nikafanya Bibi Chala, watu wakaipokea vizuri. Watu wazima sasa wenye akili timamu. Unajua mimi si, yani mimi nasemaga siku zote mimi sichekeshi, ila naongeaga vitu ambavyo viko real,
Wanasema fact.
yani vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo navizungumziaga vitu ambavyo vipo, ndio maana unakuta nikafanya vile watu wakanipokea vizuri na wakaendelea kupenda Bibi Chala ya.
No. Maisha yakaenda hivi.
Yeah.
Sasa Kutoka ile kujivua gamba ama ile character ya kuwa Bibi Chala na kurudi kwa Taita, hebu tuipige kwanza.
Halo Taita, wamekwambia mimi huku da ni mzembe. Njoo da tuone kama na wewe utatuma hela mkoani Taita. Yeah.
Yes, kuivua sasa ile Bibi Chala na kuja kwa Taita ilikuchukua muda gani?
Ilinichukua muda kidogo kwa sababu watu washazoea Bibi Chala, alafu wanaona tena kwenye peji yangu kitu kigeni.
Yeah.
Lakini pia nikasema haiwezekani tu kuwa bibi. Hebu nionyeshe watu kwamba inawezekana pia kubadilika kuwa Taita.
Kuwa na character nyingi.
Kuwa na karakta nyingine. Kwa hiyo nilivyoonyesha nilikuja kwenye utani sana, yani Taita ni yani najiwea na wanawake huku da.
Tukaachana na yale masuala ya usiri.
Najiwea na tudada huku da, afu nasema kutuma hela mkoani ni kazi. Hela zinapoishia ni kwa wanawake, alafu Taita akipiga simu naambia huku da maisha magumu. Kwa hiyo unakuta tayari watu wakaipokea vizuri na wameipokea kwa ukubwa sana. Na hicho kimenifanya nifurahi sana kwamba do kwa watu hata nikiwa kwenye ubibi watu wanapenda, nikiwa kwenye Taita watu wanapenda zaidi. Kwa hiyo ni kutengeneza namna fulani ya watu kuenjoy pia.
Kuna watu ambao wanaigiza kile ambacho wao wameki experience, na wewe umeniambia kidogo ni miongoni mwa watu ambao wamekaa Dar kwa muda fulani. By the way, Dar umetimiza muda gani?
Da naweza nikawa na miaka mitano. Mitano ya mitano nimekuja 2018 Dar es Salaam.
5 kabisa. Mzee wangu, mtu akiangalia zile video clip tunaona kabisa kama uko nyumbani Mbeya kule, sijui sehemu gani kule.
Mimi ninachokifanyaga huwa naficha eneo nilipo. Kwa hiyo unakuta video za Bibi Chala nyingi sio za mjini, unajua. Yani ni asilimia kubwa wa bibi huwezi ukawapata mjini. Yani ukiwa bibi wa mjini ni wa mjini kweli.
Anakuwa amejiachia, amechangamka tunasema.
Anakuwa amechangamka. Kwa hiyo mimi huwa natafuta engo hapa hapa Dar kuna maeneo ambayo ukipiga engo inaonyesha hauko Dar, hauko kijijini. Yani uko sehemu fulani kwenye kapoli fulani. Kwa mtu inakuwa ni ngumu sana kujua location ulipo, yeah.
Ah, se bwana. Sasa twenzetu kwa Taita ndugu yangu. Ilikutokea ama pia ni sanaa?
Ile pale ndo maisha halisi.
Maisha yako pia halisi na wewe.
Yani ni maisha yangu halisi kwa sababu nishawahi kuaga na mwanamke. Yani yeye alikuaga ni muda wote ni kunipiga vizinga. Yani akishasikia tu nimepiga dili, yeye tayari ni vizinga. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye nilimuonga pesa nyingi sana.
Unahisi alikupenda akawa anapenda pesa ama hakuwa na mapenzi ya halisi na wewe ila alikuwa ni pesa?
Alipenda pesa. Kwa sababu nikimwambia sina basi kila kitu sipewi. Yeah, lakini nikimwambia hela ipo anakuwa karibu yangu. Nikisema leo sina anakaa pembeni. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye nilikuwa natumia gharama nyingi sana kwa sababu nilimpenda sana. Na sidhani kama itakuja itokee nikapenda kama vile, kwa sababu ni mwanamke ambaye amekula hela zangu nyingi sana. Naweza nikasema nimerudi nyuma kwa sababu ya mwanamke.
Kwa hiyo Taita tume experience uhalisia.
Yeah.
Taita na wewe njoo da.
Njoo da uone kama utatunza hela. Kwa hiyo kutunza hela ni kazi sana. Bora wakwambie utunze miti, utapiga zile njia za moto usivuke, zile wanaitaga nini? Njia za moto usiruke kwenda kwenye miti, kwa sababu unaweza ukazitunza miti, unatunza maembe haya unaweza ukayatunza, lakini kutunza hela ni kazi mwanangu.
Taita tupigie moja hivi ya dada.
Ya dada kufanyaje?
Yoyote yule tu moja ya dada kwamba dada ana ukiwa da huwezi kutunza hela sababu ya uwepo wa warembo.
Okay. Okay. Tuipige hii hapa kwamba Taita nalalamika. Halo Taita. Nakumbuka uliniambia kwamba nisome shule wanawake nitawakuta. Sasa wanawake wenyewe ndo hawa wanaoweka bleach kichwani. Kuna wengine hawa wanatoboa hadi pua Taita. Sasa sijajua ndo hao. Niache upumbavu. Taita.
Malaspeedo ni of course straight napiga exclusive interview na Taita. Mwanzoni alikuwa anatumia character ya Bibi Chala, sasa hivi tunatumia character ya Taita. Dar es Salaam miaka 5, maisha ya Dar tunazungumzia.
Maisha ya Dar mazuri.
Maisha ya Dar mazuri sana. Si unaona hata wewe na enjoy na furahi. Kwa sababu wakati mwingine inabidi tu ufurahi, kwa sababu hata ukinuna Dar es Salaam hamna mtu naye mnunia. Watu wako busy. Kuona kutu kinuna unafurahi tu, uwe na hela usiwe na hela una enjoy. Yeah.
Sasa Taita, tukiangalia zile video huwa tunakuwa na maswali mengi. Vipi tunaye Taita arokushika alafu sio mpenda pesa sasa hivi. Uko single, status yako ikoje?
Mimi na mwanamke mzungu.
Mzungu.
Ni mzungu, tumezaa naye watoto wawili. Kwa hiyo ni baba wa watoto wawili.
Taita unadutisha Taita.
Na huwa simposti mke wangu. Yaani kati ya vitu ambavyo ni private, ni kati ya mahusiano. Mahusiano yako usipende kuyaweka public. Ukiweka public ujue tayari kuna wanaume kama mimi watamtamani kwa sababu yule ni mwanamke bro. Kwa hiyo ukiweka public ina maana tayari unawaanikia sasa watu. Na ndio maana hata yeye nishamkataza awe kama shabiki, yani akiona clip yangu aposti, asiandike neno mume wangu wala kipenzi changu wala nini.
Bwana.
Awe kama shabiki.
Taita, kama unawatega dada zetu ambao hawajui kama una mke Taita.
Hapana. Yaani hiyo kwamba eti nisipoposti mahusiano ndio kwamba sina mtu au nina nini. Hapana, mimi na mke wangu na watoto wawili, mke ni mzungu. Mke wangu ni mzungu. Kwa hiyo nilishamwambia kwamba okay, mapenzi ya Tanzania bwana, ukishamposti mtu kwenye page yako wanaume wote wanaenda kurundikana pale. Sasa mimi kuna watu wengine wananizidi kibunda kaka. Kwa
Oh Taita, tunaogopa Taita.
lazima waandafie kwamba kibunda. Kuna watu ni mataita wana vibunda. Sasa mke wangu anaweza karubuniwa.
Agapita
Kwa sababu hamna mkate mgumu mbele ya chai. Ni kwa unakuta tayari umeanika mtandaoni, umemtagi wakulungwa hawa hapa ameshafika. Wewe una uwezo wa kununua gari, mkulungwa anamwambia nakununulia gari na kuwekea na nyumba. Haya, kuna mwanamke atagoma hapo kaka.
wakati umempangishia.
Maokoto kaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.